Anaweza kuja kwa nyumba, nimepika chakula. Yaani unaona venye unaweza pikia tu mwanaume chakula tu vizuri. Hata iangalia tu anaiona. Hata kula. Anakuambia ameshiba, amekula huko nje. Hiyo inamaanisha hivyo. Amekula nje. Aya, kuna hii ingine kwa bed. Hata si feel poa. Like ona amekataa chakula, sasa tumeenda tu kwa bedroom, so anitoshelezi, anipei poa, like na mimi ni myangu kuna venye natakanga, unaona? Yeah, kwa bed anasumbua, chakula hakuli poa, mimi nashindwa shida ni gani? Yaani mimi naweza mpikia na venye tu niko mrembo, nashindangwa shida ni wapi, lakini sitangu tangu akuje mimi naona hapo ndo kuliingia shida. Yeah.
Hello hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys. Kama kawa kama kawaida, mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya guys. So leo guys, nilikuwa mahali hivi nikaitwa na mgeni wetu wa leo ako hapa hivi, akaniita kwa nyumba pia, so unajua nikamwacha nikuje. Though kuja kwa nyumba pia tunaogopanga juu unaweza patikana huko maybe bwana alete shida ama bibi, so lakini pia wewe kama uko na shida manze, usiogope ku reach out, namba iko hapo juu, tuone venye tunaweza saidiana. So mgeni wetu wa leo ako hapa, nataka nimuulize jina yake alafu niwaambie tunataka kufanya nini next. Niambie uko aje lakini?
Siko poa.
Uko poa?
Yeah.
Unakaa umekasirika.
Yeah.
Bidii uliniita na nimekuja, so likaniambia kuna shida uko nao kidogo, so unaweza share pia tusikie.
Yeah. Kwa majina Bedhi kwanza naitwa Sharon.
Ya Sharon.
Yeah. Nimekuwa na shida kwa nyumba yangu na bwanangu hatusikizani. So kuna hata sijui inaweza eleza, lakini bwanangu anaitwa Evans na he is married to me. It happened kuna ndo hiyo problem itokee. Yeye anakuanga job
So yani unamaanisha muelewani kwa nyumba?
Eh, utasikia tu sababu. Like kuna hii siku alikuwa ame place job, so he used to tell me like nimtafutie mtu, like tulikuwa tunatafuta mtu na mimi nikaonelea si poa tafutia mtu, si sister yangu ameweza form 4, acha tu ni mcall ndo akuje. So mi hata nasikia tu kulia, but haina shida, sijui nitaeleza aje.
So yani unamaanisha bwana yako anafanya kazi si ama hiyo ndio kazi alikuwa amefungua mkaleta mtu mwingine, ama pia ako kazi na akafungua hiyo job?
Ako kazi lakini akafungua job ingine.
Oh, akafungua job ingine.
Eh.
Oh.
So tumekuwa tukitafuta mfanyikazi, so mi nikaona instead ya kutafuta mtu huko nje, sisi tangu ako home, acha tu nimpigie simu akuje aingie. Saa hiyo kumpigia simu tukaonelea ni poa, tukamtafutia nyumba sistangu, tukamplace kwa job, tukamlipia deposit na rent. So vile tulimkaa kwa job, mambo ya familia yangu imekuwa tu ikikwamakwama, but mi nashuku kuna kitu inaendelea na sistangu na bwanangu. Yeah, so iko tu hivyo.
So na hii kushuku ni vitu kama gani zinaonyesha ni kama ndoa yako haiendi poa?
We, sometime anaweza kuja kwa nyumba, nimepika chakula. Yaani unaona venye unaweza pikia tu mwanaume chakula tu vizuri. Hata iangalia tu anaiona. Hata kula. Anakuambia ameshiba, amekula huko nje. Hiyo inamaanisha hivyo. Amekula nje. Aya, kuna hii ingine kwa bed. Hata si feel poa. Like ona amekataa chakula, sasa tumeenda tu kwa bedroom, so anitoshelezi, anipei poa, like na mimi ni myangu kuna venye natakanga, unaona? Yeah, kwa bed anasumbua, chakula hakuli poa, mimi nashindwa shida ni gani? Yaani mimi naweza mpikia na venye tu niko mrembo, nashindangwa shida ni wapi, lakini sitangu tangu akuje mi naona hapo ndo kuliingia shida. Yeah.
So sister yako mnaongeanga na sister yako?
Eh, naongeanga na sister yangu lakini tunaweza jua ako na kichwa ngumu, ni kichwa ngumu huyo. Yeah.
So alafu sasa ulijuaje shida ni sister yako?
Sasa sometimes kama unaweza, bwanangu ako, tumeketi vizuri kwa sitting room, si tuna watch. Sasa anaweza pigiwa simu na naona hiyo ni sister yangu. Sasa anaenda tu nje kuchukua simu. How? Kama ni kitu wanaficha, si waniambie. Kama si, hakuna kitu mbaya hapo. Mbona anaenda kuchukua simu nje? Ni swali tu. Kama ingekuwa wewe ungefeel aje?
Hiyo ni mbaya lakini
Angechukulia simu hapo. Lakini wanaenda kuongea nje, ananiambia kuna mahesabu sijui nini, na sitaki, mbona sitaki kujua hiyo mahesabu? Ni swali.
Ni mbaya. Alafu mko na mtoi?
Hai, bado. Ya, ndo nilikuwa sasa tutapata mtoi aje kama bed ana perform weird? Tunaweza kuja aje bed alafu sasa hata venye tu ananishikanga poa, anaweza nishika like na feel niko somehow, lakini yeye tu anafika duvet ni kama zimekuwa mbili. Mimi ni sister yake, yeye ni brother yangu. Hai.
Na kwa hiyo biashara ya sister yako ya yenye amefungulia sister yako unaendanga huko?
Hapana. Kwanza ni kama sitakangi kuonekana hapo. Kwanza mahesabu ikifanywa, hatakangi nionekane. Kwanza kuna hii siku walikuwa wamekuja. Na sister yangu walikuwa wanapiga hiyo mahesabu. Walikuwa wamekaribiana, na nashindwa ni nini, ananiambia tu ni mahesabu anafanya. Hiyo ni mahesabu gani inafanyangwa mtu anakaribiana na bwanangu?
So wewe hujaenda kwa hiyo kazi uuze nini? Hujaenda?
Hapana.
Ah.
Niko na kazi yangu nafanyanga online. I'm working from home. Yeah.
So uendangi huko sana sana?
Siendangi sana sana. Yeah.
Sasa hiyo na bwana yako ako wapi?
Nilikuwa hata nimemwambia niko na mgeni though hajui ni nani. So I'm planning like ilikuwa ako karibu, yeye ako karibu. And maybe you can place a call. Angalia ako wapi.
So ulikuwa umemwambia leo uko na mgeni?
Yeah, nilikuwa nimemwambia leo niko na mgeni.
But sasa hakujua ni mgeni.
Ah, sijamwambia ni mgeni mgani. Yeah.
Wewe
Ndio so na ndio maana nimekuita tumfanyie reality test. Like uchukue hiyo simu.
Na umuhimu Na umuhimu uulize hiyo story ya sister yako.
Hatakangi hiyo story. Kwanza hiyo ndio shida. Hatakangi hiyo story. Kwanza unaona nikimuuliza hiyo story ya sister yangu ni nini, ananiambia niacheni mimi nifanye kazi kwa nyumba. Hatakangi hiyo story. Hatakangi. Nikitaja tu sister yangu hatakangi kabisa. So nashindwa ni sister yangu amefanya. Mimi nashuku. Eh?
So ni kama unashuku kuna kitu
Eh, nashuku. Juu sasa mtu kama hataki hiyo story, rada.
So it's like you are not enjoying your marriage.
I'm not enjoying. Kama anipei hata kunigusa, hata venye unapiganga mtu simu ati "Hey, hey babe, uko aje?" Yeye anipigia ana Sharon niambie. Sisi nashindwa ni nini mbaya. Sure.
So lakini before sister yako akuje.
Haya mapenzi ilikuwa, oh Jesus. Yaani ilikuwa tamu. Siwezi eleza. Kai. It was so sweet for me. But sister yangu tangu akuje, mi nashuku. Mi nashuku. Lazima tumfanyie. Uwe cheki juu hiyo simu hatushikangi. Mi sishikangi hiyo simu, so itabidi tumfanyie reality test. Uchukue hiyo simu, angalie, tuangalie nini mbaya. Boma langu limeharibika kabisa. Limeharibika.
We.
Na mimi ni myangu, nataka ile like naitwa babe. Naomba tunaenda wapi leo? Tunaenda swimo, tunakula bana. Nashikwa na feel poa na dance. Tunaenda bed, yes, tuna enjoy, lakini hata chakula kukula
Chakula yako pia kulangi.
Hakulangi. Sijui nilimkosea wapi. Ama kama Mungu aliamua hivyo, sini
Usilie.
Lakini nampenda. Sijui shida ilitokea wapi.
Na hutaki kumlose.
Sitaki kumlose by the way.
Hiyo ni hard.
Ni hard.
Na mmekaa for how long na yeye?
2 years.
2 years.
Yeah.
Na bado hamna mtoi.
Bado. Like kuoana nilikuwa naye tumeoana for 2 years. Kudate ni like 8 years.
Kudate like?
8 years. Like ile kudate nikiwa shule na bado nikiwa job. Ni 4.
Kudate mlidate for how long?
8 years. Let's say kudate ni 4, then hiyo 4 like niko shule 2 years, then 2 years tumeoana.
Oh.
Yeah.
So
tumejuana for 8 years nikiwa na mwanaume, namaanisha hivyo.
Oh.
Yeah, nimejuana na yeye for 8 years. Sasa venye tulioana 2 years ago.
Na wazazi wenu wanajua mmeoana?
Yeah.
So kenye unaweza fanya, Unaweza muita akuje, sijui kama atakubali kutupea simu.
Akubali. Itabidi.
Na akitupata basi anaweza leta shida pia.
Hapana.
Yeah.
Itabidi aende. Venye nilisikia vibaya sister yangu. Kijua ni yeye karibu kuharibu boma langu.
Na sister yako amewahi kuja hapa?
Eh.
Anakujanga?
Anakujanga na kuna venye anavaanga vibaya. Yaani unaweza kuja either amevaa short ama skirt. Yaani anavaanga vibaya. Na mimi nimemuona mara mingi akikuja kwa nyumba avai vizuri juu mimi nimeolewa. Na unajua wanaume ni wale wale. Lakini mimi nimekuwa nikitrust mwanaume wangu, is like hata wewe ni cheat. Hata wewe cheza na akili yangu. Usiamini mwanaume.
So unasema satisfaction ya bed kukuwa myang jamaa hataki story zako.
Hataki. Hataki. Hata kunishika, hata acha kunini huko kwingine.
Kabisa.
Hata kunishika tu hivi. Aniambie babe una feel aje? Hataki. Yeye anafikanga tu nimeshiba, nimefika kwa nyumba, yani anaingia tu kwa bedroom. Ana relax.
Na hiyo chakula unashuku anaweza kuwa anakula wapi kama?
Hai kwa sister yangu.
Oh, anakula kwa sister yako.
Eh, wako na yeye. Wanakula, amempea ile ingine, alafu anakuja kulala. Yeah. Na nikimuuliza tufanye, ananiambia amechoka.
So yeah.
Amekuwa kazi amechoka. Tutafanya kesho. Kesho ikifika, kesho. Yaani kesho yake ifikangi. But haina shida. Acha alete miguu hapa.
So pia akikuja hapa unajua sitaki violence.
Ai, wewe nyamaza pia. Nyamaza.
Ulikuwa umemwambia?
Eh, nilikuwa nimemwambia niko na mgeni. Eh.
Na ako wapi?
Kwa ametoka. Maybe sasa nimpigie simu, nimuulize ako wapi akuje. Ndio nisaidie yake.
Sawa, mpigie basi. Alafu weka loudspeaker.
Eh. Si nilikwambia niko na mgeni leo, uko wapi?
Niko job, wacha nikuje.
Sawa, harakisha.
Haya.
Haya. Achana na huyo mjinga akuje hapa.
So ni kama hamko in good terms kabisa.
Ai. Lakini nampenda. Ndio maana maybe ananitake.
Ni kama unamuonyesha nampenda sana ndio maana nakudharau.
But siwezi mwacha. Lakini lazima utusaidie leo. Ndio nimeona ukisaidia watu huko. Yeah.
So wewe mwenyewe ukimuulizanga juu ya sister yako atakaa kusikia hiyo story.
Hata ana hiyo story anasema anaandika anasema hapana. Sikuangi na sister yako. Inaisha hapo. Kimuuliza mbona umechelewa? Na nyamaza. Yeah.
Na anatokanga job saa ngapi?
Sometimes hata anaweza lala nje aniambia alikuwa both shift, of which I'm used to it. Hiyo ni kama chakula ya daily. Unaweza toka leo kama ameenda maybe day shift. Leo anaweza kuja hiyo saa 2, of which anaweza toka by 6. Hiyo 2 hours amekuwa akifanya ati nilikuwa kwa jam. Haya, kuna siku nyingine ananiambia, oh, ati sijui nimeona ni work 2 days sitakuwa na make kukuja kwa nyumba. I'm like, saa. Lakini naumia.
Sijali.
Asante.
Acha tu akuja akuambie ako na plan gani na wewe. Kama ni sister yako abaki na yeye.
Eh? Sister yangu. Mwenye nimemtoa home akuje. Hayo haita happen. Hiyo nayo hapana. Ai, hapana.
Ezi.
Hapana.
Yes, Sharon.
Hata huwezi niita babe walai. Si umeona vile nilikuwa nakwambia?